Yetu, tunakuza pia industry yetu, so ni kitu ambacho kinazidi kumotivate watu kufanya kazi zaidi.
Okay, sawa. By the way, umeshinda tuzo mbili sikosei. Ni motisha gani ambayo inakupa katika hizi tuzo? Kwa sababu tulikuwa tuko live na MTV, BET, so naamini watu wanamjua Zombie na watu wanamsikia Zombie. Tuzo zako mbili hizi zimekupa inspiration gani?
Zimenipa inspiration kubwa ya kuendelea kupambana, kufanya kazi kwa bidii. Ukiangalia kwenye tuzo kulikuwa na Tron kutoka Pluto ambaye ni producer ambaye anafanya vizuri, mpaka unaingia kwenye category moja na Tron na mtu ambaye mnafanya naye ofisi moja, kwa inamaanisha Pluto nadhani mwakani tutakuwa wengi zaidi, tutagawana tuzo wenyewe kwa wenyewe, maproducer kutoka Pluto. So nadhani watu wameona vitu kufanyika mwaka huu na vingine kuendelea kufanyika baadaye. So mimi nawaahidi tu kwamba winners wengi watakuwa wanatokea Pluto, na kwenye swala la production tumejipanga kuja na sound nyingi na sound mbalimbali, so watu wawe tayari na
Almost sasa hivi S2kizzy ndio producer ambaye umefanya kazi na tunasema big five ya wasanii wote wakubwa Tanzania.
Yeah.
Pengine kuna mtu anaweza akajiuliza kwa nini S2kizzy anawini wapi siku hizi kufanya kazi na wasanii wote, amekuwa kama vile maji. Ni hebu kiki, unaweza comment vipi na kufanya wapi?
Ah, ni kufanya kazi kwa bidii tu, kujituma, kuwa real na kuwa na real love, na pia kuwa na moyo ambao unataka kufanya kazi ili ufike sehemu fulani. Kuwa na moyo safi, hiyo inasaidia pia. Kufanya kazi kwa bidii, kutafuta vitu vipya. At the end of the day, wasanii wote wanataka kazi nzuri. Kama unafanya kazi nzuri au unafiki au na nini, unafanya na kuheshimu kila mtu, basi kila kitu kinaweza.
Sawa.
Yeah.
Submit ya Komasava Grammy ilikustua kuona Diamond amesubmit.
Yeah. Yeah, Komasava tayari ni nyimbo kubwa duniani, you know it. So ilikuwa inastahili kukuwa submitted kwa sababu tayari ni wimbo mkubwa duniani ambao tumeupata East Africa na so mimi naweza nikasema.